Naona kwamba katika enzi hizi, ndugu zangu Waislamu, mtu anaweza kupata mke ambaye ni mtihani katika maisha yake. Atamtuma vitu, labda amemwandikia listi ya vitu, tuseme vitu 40 au 50, kwa sababu ya matumizi mbalimbali, labda ya mwezi au mwezi na nusu au miezi miwili hakadha. Huyo mme atatoka kwenda dukani au markiti kwa sababu ya kununua hivyo vitu, atakwenda huko atanunua vitu 99%, lakini amesahau kimoja. Subhanallah, hiki kimoja ambacho amekisahau huenda ikawa ni kadhia iliyokuwa kubwa kwa mke. Anaporudi yule mme nyumbani, ameleta vitu 59, imebaki kimoja. Kile kimoja kile kinasababisha ugomvi na matatizo katika ndoa. Hiki kimoja mbona hujakileta? Na anasema, anamwambia nimeleta vitu 59, basi kimoja tu. Asema hiki ndio muhimu kuliko vyote, usingenunua vyote hivi, lakini ungeleta hichi kimoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheitani, ndugu zangu Waislamu, anachochea ili kwa sababu au nyingine anataka kuchochea ugomvi baina ya wanandoa ili ndoa yao iharibike au hakadha.